Madiwani kutoka kata za Wanging'ombe na Makete wameomba kuangaliwa upya kwa lugha inayotumika kuwasilisha kesi mahakamani kwa kuwa lugha ya Kiingereza imekuwa kikwazo kwa wananchi hasa kwenye baraza la ardhi la wilaya. Hoja hiyo imetolewa katika mafunzo ya uimarishaji wa mifumo ya sekta za umma inayotolewa na mradi wa uimarishaji mifumo ya sekta za umma huko mkoani Njombe. Tupate taarifa zaidi.
Kufanya jitihada ya kutatua migogoro ya ardhi nchini. Madiwani wanaomba mahakama kutumia lugha ya Kiswahili katika kuwasilisha kesi na hukumu iandikwe kwa lugha ya Kiswahili ili wananchi wapate haki.
Mheshimiwa, hili lisiache muundo wa ovyo, mchafu, mbaya, usiofaa wa baraza la ardhi la wilaya. Mchafu, usiofaa, wa ovyo, hata kama una kanuni na maelekezo lakini uchukue hivyo. Nikuambie kwa mfano, mkulima wa kawaida kutoka Mayale kule mpakani na Mbeya, Kangaga kule, wana ugomvi wa ardhi. Wakishatoka kwenye baraza la ardhi la kata, wanakuja hapo baraza la ardhi la wilaya, lugha inayotumika kwenye madai ni ya Kiingereza.
Pale kwenye baraza la ardhi na nyumba la wilaya wanatumia Kiingereza kwa kweli, na hiyo nimeiona ni changamoto kubwa sana kwa watu kupata haki yao. Kwanza ukizingatia kuwa lugha ya Kiingereza sio lugha ya taifa. Kwa hivyo wazee wanaotoka kule kijijini wasiojua Kiingereza, kwa maana hiyo hawapati haki.
Waheshimiwa madiwani hao wanasema kuwa rushwa ni chanzo kikuu cha migogoro ya ardhi.
Lakini ni wazi tumeona kwamba kuna rushwa kubwa zinatumika. Watu ambao ni wamiliki halali wa ardhi wanaporwa ardhi zao na wale ambao wana uwezo wa fedha kwa kutoa rushwa. Hatimaye wale wamiliki halali wa ardhi hawapati haki zao za msingi.
Hilman Danda ni mwanasheria kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa wa Njombe, anaomba sheria ifanyiwe marekebisho ili kesi ziwasilishwe kwa lugha ya Kiswahili.
Nafikiri ili kurahisisha sheria ingefanyiwa marekebisho, amendment, ili iruhusu wananchi kupeleka malalamiko yao au kufungua mashauri yao kwenye mabaraza ya ardhi na nyumba wilaya kwa lugha ya Kiingereza. Zile hati za mashtaka ziandikwe kwa Kiswahili.
Christopher Philemon, TBC, Njombe.